Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa sababu ya nafasi hii. Mungu amekuwa mwaminifu juu ya maisha ya kila mmoja, na naamini ya kwamba licha ya hali ambayo tunapitia, licha ya hali jinsi ilivyo, Mungu bado ni mwaminifu katika maisha yetu. Nimekuja nikutie nguvu na neno la Mungu kwa sababu wanadamu wanaweza badilika, wanadamu wanaweza pungukiwa, mwanadamu anaweza kata tamaa. Inawezekana pengine mtu ambaye ulikuwa unangojea akusaidie, yeye ashakata tamaa kitambo. Mtu ambaye ulikuwa unangojea kwamba anaweza kukushika mkono, yeye ashasarenda. Lakini kuna mmoja ambaye haishiwi na hapungukiwi, ambaye jina lake ni Yesu Kristo. Ninataka nikutie nguvu na neno la Mungu, uweze kuendelea na safari, uweze kusonga mbele, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Jina yangu ni Pastor Steven. Karibu sana katika neno la Mungu siku ya leo, na najua ya kwamba utabarikiwa. Nataka nikupe neno la urejesho katika maisha yako. Nataka nitangaze neno la urejesho katika anga yako, na najua ya kwamba Mungu ni mwaminifu, atapata kukurejesha. Nataka tusome katika kitabu cha Joeli chapter 2 and verse 23. Inasema hivi: Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Ni watu ambao walikuwa wamepitia dhiki na matatizo mengi. Ni watu ambao walikuwa wameshikwa mateka. Ni watu ambao walikuwa wamenyang'anywa, ni watu ambao walikuwa wamefinyiliwa. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba furahini katika Bwana, kwa sababu atawapa mvua katika kipimo cha haki. Katika kitabu cha Psalms, Zaburi, ikasema ya kwamba wakati urithi wako ulipochoka, uliwanyeshea mvua ya neema. Ninakutangazia kwa anga yako jioni ya leo, Mungu akunyeshee mvua ya neema kwa kipimo cha haki, kipimo ambacho kinafaa. Chochote ambacho unaaminia Mungu, nimekuja nitangaze kwa anga yako ya kwamba kikaja kwa upesi katika jina la Yesu. Chochote ambacho unatazamia, inawezekana kutoka mwaka ulipoanza hadi ambapo tumefika siku ya leo, umekuwa na kuhangaika na kuteseka, umekuwa na kilio kila siku, umekuwa ukimlilia Mungu usiku na mchana ya kwamba akapata kukukumbuka. Ninataka nikwambie siku ya leo ya kwamba Mungu amekukumbuka na amenituma na neno ninene kwa anga yako. Nikwambie ya kwamba ufurahi katika Bwana, maana nakuja kukunyeshea mvua katika kipimo cha haki katika jina la Yesu. Chochote ambacho nahitaji kutoka kwa Mungu, ninatangaza katika anga yako. Mungu akakujalie neema na kibali katika jina la Yesu. Amen.